Hallelujah, people of God. Namshukuru Mungu kunipatia hii opportunity kuweza kuzungumza na wewe kwa kipindi kidogo, kwa dakika chache, maandiko. Na leo ninaenda kuzungumza about dhambi ambazo tunazifanya sisi wanadamu, zinafanya hata mahali tunakaa kunalaaniwa, na pale hata hewa ya pale inageuka mpaka inafanya even land inatutapika. Yaani ukifanya jambo lolote hauwezi songa mbele, hauwezi ukakua, hauwezi ukagrow, inakuwa ni ngumu, unakuwa stagnant mpaka mwishowe inabidi kutoroka. Lakini sio wewe unatoroka, ni land, yaani nchi unayokaa imekutapika. Basi nitasoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 18 mstari wa 19 ambapo inasema hivi: nawe usimkaribie mwanamke kumfunua utupu wake wakati wa kutengwa kwake kwa ajili ya unajisi wake. Nitarudia, nawe usimkaribie mwanamke kumfunua utupu wake wakati wa kutengwa kwake ajili ya unajisi wake. Maandiko inasema ya kwamba ile period yenye mwanamke ako katika siku zake, mwanaume haufai kumfunua utupu wake kwa sababu ni unajisi. Na ninajua mahali hapa wanaume wengi tumeanguka, wale ambao tumeoa tumeanguka, na ni maandiko inasema, sio Collins anasema, ni maandiko inasema kufanya hivyo ni unajisi. Nitasoma mstari wa 20 sura hiyo hiyo ya 18 ambapo inasema hivi: usilale na mke wa mwenzio ukajitia unajisi naye. Maandiko inatuonya kulala na mwanamke wa mwenzio, kulala na mtu mwingine. Yaani mimi nimeoa, ninaacha bibi yangu na mnyemelea bibi ya jirani yangu. Hiyo ni dhambi na hiyo ni usharati. Maandiko inatuonya kufanya mambo kama hayo. Nitasoma mstari mwingine wa 22 ambapo unasema hivi: usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo. Wala usilale na mnyama yeyote ili kujitia unajisi kwake, wala mwanamke asisimame mbele ya mwanamke ili kulala naye, ni uchafu. Na sasa hapa inaingiza mwanamke pia. Imeanza na mwanaume, ikasema mwanaume usilale na mwanaume mwenzio, hiyo ni uchafu na hiyo ni dhambi. Na unakuta katika vijiji zetu mambo haya imeanza kufanyika. Hapa sisi tuko Nairobi, where I'm speaking now, niko Nairobi. Mambo haya inaanza kuonekana sasa, na sisi tunanyamazia, na hii si maneno mazuri. Tunafaa kuonya wenzetu, tuambie haya mambo yameandikwa. Unapoanza kupita huku, wewe unaharibika, na mwishowe hii Nairobi itakuja kukukataa. Utakuja kujaribu kufanya mambo ingine, labda unataka kuinuka, labda unataka kutoka kuenda mahali kwingine, unataka kufanikiwa, utakuja kuona mambo haya yakiwa magumu. Na ambapo inasema na mwanamke naye asilale na mnyama kama kulala na mwanamume, ni machukizo kwa Mungu, ni dhambi. Nitasoma mstari wa 24 ambapo unasema msijitie unajisi katika mambo hayo hata mmojawapo, kwa maana hizo taifa nitakazozitoa mbele zenu zimekuwa najisi kwa mambo hayo yote.
Na hiki kitabu ni sheria ambayo Mungu alikuwa anaipatiana kwa Musa kwa ajili ya wana wa Israeli. Na kwa sababu ya mambo haya, ile nchi ambayo walikuwa wanaenda kuingia ilikuwa imefanya mambo haya. Sasa sababu ya kufanya hivi ilifanya Mungu awatoe mahali pale. Na sisi tukifanya mambo haya, usiseme this is Old Testament, inatuguza sisi kwa sababu mambo haya ni uchafu. Tunapofanya mambo haya, tunafanya Mungu atuondoe mahali tuko, na kwa nguvu hiyo itafanya wewe hata ukuje kupotea, ukuje kurudi nyuma. Na nitasoma mstari wa 25 ambapo unasema hivi: na hiyo nchi imekuwa najisi. Yaani ile nchi yenye wale walikuwa wanakaa, waliokuwa wanafanya dhambi aina ile, imekuwa najisi. Nchi imekuwa najisi. Na hiyo nchi imekuwa najisi kwa ajili ya hayo, naipatiliza uovu wake juu yake, na hiyo nchi yatapika wenyeji wake na kuwatoa. Sasa hapa ndio nataka ushike sana. Kwa after kufanya zile dhambi, after kulala na mwanamke ambaye ako katika siku zake, after mwanaume kumgeukia mwanaume mwenzake kulala na yeye, mwanamke kumgeukia mnyama kulala na mnyama, haya nchi inakuja kulaaniwa. Yaani ile uovu Mungu anaifuatilizia nchi, na kwa sababu ya nchi imeshikwa na ile uovu, nchi inatutapika. Wala ambao tumefanya hii maneno, nchi inatutapika. Na ukiona maandiko inasema kufuatilizia dhambi ile itakuwa iko mahali pale. Ikiwa mahali pale itashika generation, kwa sababu kuna vitu zingine sisi hatufai kuzifanya, hatufai kukaa katika njia hiyo, kwa sababu mambo hayo yatakuja kufuata watoto wako, your generation. Ukisikia kufuatilizia, na amesema anafuatilizia nchi, na kwa sababu ya hiyo dhambi nchi inawatapika, nchi inatutapika. Ndio unakuta watu wengine tunapojaribu kukita mizizi somewhere else, tunajaribu kufanya biashara, tunajaribu tuinuke, mahali pale panatukataa. Kwa nini panatukataa? Sababu ya dhambi zetu. Na dhambi haiwezi ondoka kama haujatubu. Ukitubu ndio Mungu atakusamehe. Na sisi sometime we ignore na tumefanya mambo kama haya. Ndio unakuja kuona watu wengine, for example, ukikuta area fulani watu hawakai sana, watu hawataki kukaa mahali pale, unaona kijiji fulani watu hakukaliki. Angalia hizi dhambi kama zilikuwa with that generation. Na sababu hiyo mambo ya dhambi yote lazima tutubu. Tukitubu ndio Mungu anatusamehe. Na dhambi zingine ni kali sana. Yaani unatubu kama dhambi ya generation, unatubu lakini haitoki. Unatubu, Mungu amekusamehe, but bado unaona kupigwa, unaendelea kupigwa. For example, mimi nipatikane mambo yangu hayaendi mzuri, nitubu kwa dhambi zile ambazo nimezifanya na nione inaendelea dhambi hiyo, sasa inabidi uulize Mungu, nishakwambia makosa yangu ni haya, nimetubu, unisamehe. Sasa unauliza Mungu, ni nini nitakachokifanya ndio nitoke katika punishment ya dhambi? Kwa nini kitambo, watu wa kitambo walikuwa wanatoa, mtu kama amefanya dhambi fulani anatoa mnyama. Mnyama hana uwezo wa kutoa dhambi right now. Mnyama hana uwezo wa kutoa dhambi, but kwa kutubu Mungu anatusamehe, na kama ametusamehe na jambo hili linazidi kujirudia, sasa unaenda kwa kutumia dhabihu ndiposa jambo hili litoke. But kwa muda huo ambapo nimezungumzia mambo ambayo yanatufinyilia sometime, tunaona tunataka kugrow, hatugrow, tunajaribu kusonga, hatusongi. Hebu jiangalie, Ni dhambi gani ambayo umekuwa ukiifanya ambayo inaweza fanya Mungu achukizwe mpaka mahali ambapo umekaa Mungu ameifuatilizia the land, the area yenye unakaa, mpaka inakuwa sasa area ile inajaribu kukutapika. Uangalie ni nini hicho na utubu. Mungu aliye juu mbinguni atakusamehe. Hata mimi ninayeongea, sio eti mimi sasa ndio malaika. Hata mimi ninaangalia ni wapi ambapo nimeenda kinyume. Ndio maana mahali ninataka kusonga sisongi, ndiposa nitubu. Na kwa maneno hayo, kwa mtu yeyote ambaye amesikia ujumbe huu na ungetamani kumrudia Mungu, kwa sababu kila kitu ambacho tunafanya mwishowe tu ni kutubu na kumrudia Mungu. Kama haujaiokoka, ningependa urudie maneno haya na mimi ili nikukabidhi katika mikono ya Mungu, then atakufunulia mengi zaidi. Na ninaomba urudie maneno haya. Baba Mungu, naja mikononi mwako siku ya leo, e Yesu Kristo, na kukubali kuwa Mwokozi wa maisha yangu, na kutoka leo nakiri na mdomo wangu ya kwamba nimeokoka. Kutoka leo vuta jina langu katika kitabu cha kuzimu, andika jina langu katika kitabu cha mwanakondoo wa Mungu, na kutoka leo nimekukubali Yesu. Kwa yoyote yule ambaye amerudia maombi hayo, naomba nikakuombee na Mungu akakufunike na damu yake. Baba uliye juu mbinguni, nakushukuru kwa yoyote yule ambaye amenisikiza na kurudia ujumbe huu. Naomba Mungu ukamuhifadhi, ukamdirect Baba wa mbinguni, ukampatie kanisa ambalo linafaa yeye. Na Mungu naomba akaenende na wewe Jehova, asiwe eti anakutumikia tu, akaenende na wewe ili Mungu kamwonyeshe njia katika jina la Yesu. Mubariki Mungu na muhifadhi katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen. Nashukuru yoyote yule ambaye ataona ujumbe huu na comment, sema jambo.